Jeshi la Polisi Mkoani Ruvuma linamshikilia mwanamke mmoja aitwaye Sofia Yasin mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Polisi kata ya Lisaboni mjini Songea kwa tuhuma za kumuuza mama yake mdogo kwa mfanya biashara aliyemshawishi apate zindiko la biashara yake ili afanikiwe zaidi kimaisha. Mwandishi wetu Hana Maiga ana taarifa kamili.
Kabila lake Miao, ana umri wa miaka 30 na mkazi wa mtaa wa Polisi huko huko Lisaboni. Alikwenda nyumbani kwa mtu mmoja ambaye ni mfanyabiashara wa eneo hilo na kumwambia kwamba yeye anahitaji kufanya biashara naye ili huyu mfanyabiashara biashara yake iende kwa kasi tofauti na anavyoendelea kufanya biashara hiyo.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kama hadithi, lakini ndivyo ilivyo. Sofia Yasini alivyotaka kumuuza mama yake mdogo ili ajipatie pesa. Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, Mihayo Msikhela, anaelezea namna biashara hii ilivyotakiwa kufanyika baada ya Sofia Yasini kupata mteja wa kumuuzia huyo mama yake mdogo.
Kwa hiyo biashara ilianza kwamba yeye akimleta akiwa kwenye gunia, manake akiwa maiti, angeweza kulipwa shilingi milioni 10. Sasa yule mfanyabiashara akasema hapana, mimi milioni 10 sina uwezo nao, naweza nikatoa milioni 6 au 5. Basi wakavutana mpaka akafikia shilingi milioni 6.5. Yule mtu akamwambia, kwa kweli kuniletea maiti mimi nisingeweza, niletee akiwa mzima, kwa hiyo nitamuua mimi mwenyewe nijue jinsi gani naweka hilo zindiko.
Baada ya makubaliano hayo, Sofia Yasini ndipo alipomfuata mama yake mdogo aitwaye Anita Mbawala huko maeneo ya Ruvuma.
Yeye alifika nyumbani ndio akuniambia kuna baba anakupenda. Mlikutana Iringa, nikamwambia mimi huyo baba mbona simjui na mimi Iringa sijakaa.
Baada ya kuona mama yake mdogo anakataa, ndipo alipobadilisha na kumwambia kuna mtu anamhitaji akafanye kazi za ndani, atamlipa malipo mazuri, na alipokubali akaja naye maeneo Lisaboni kwa lengo la kumuuza.
Sisi tayari tulikuwa tumeshapata hizo taarifa, tukaandaa mtego. Kwa hiyo biashara imefika pale, wakaanza kujadiliana jinsi gani wanaweza wakaondoka naye. Kwa hiyo wakamwambia twende kwenye gari ukatazame mahali tunapoishi, afu twende tukachukue na nguo zako, na kisha twende benki tukadraw hela ili tukupatie wewe unayetaka kumuuza.
Awali mama huyu alikataa kupewa pesa hiyo mkononi, akihitaji ingizo katika simu yake ya mkononi ambayo ina line mpya isiyokuwa na jina hata moja. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa wananchi wote kutojihusisha na biashara haramu.
Kuhakikisha kabisa wanafichua uhalifu wa aina yoyote wanapohisi kuona viashiria vya aina yoyote vya uhalifu dhidi ya binadamu na dhidi ya mali za wananchi, watoe taarifa haraka kwenye jeshi la polisi na sisi tuweze kuchukua hatua stahiki.
Mpaka sasa jeshi la polisi linamshikilia kwa uchunguzi zaidi, na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili. Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Hana Maige wa TBC.